Naam, Bwana Yesu asifiwe mpenzi mtazamaji. Ni wakati mwingine ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutenga wakati ambapo tunajumuika kwa pamoja, ikiwa ni Jumanne ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kuitenda, zikiwa tu zimesalia dakika chache tu yaweze kutimia majira ya saa 2 ili tukaweza kuendeleza simulizi yetu. Jina langu ni Kelvin Kariba, kipindi ni Changamoto za Kiroho, mahali ambapo tunaangazia safari za wachungaji, yale ambayo wanapitia maishani, mengine ambayo pia ni ya kushangaza sana na magumu, lakini yote kwa pamoja yanawajenga, yanawatengeneza na kuwa baraka maishani mwa Wakenya wengi pamoja na ulimwengu nzima, wote kwa pamoja kwa utukufu wake jina lake Yesu Kristo. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo kama ilivyoada, sipo peke yangu, nipo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza anashiriki pamoja nasi ndani ya kipindi hichi hichi cha Changamoto za Kiroho, akitueleza simulizi yake, yale ambayo amepitia maishani. Lakini la kwanza ni kumshukuru, kusema asante kwake kwa kutenga muda wake na kushiriki pamoja nasi. Na pia la pili pia ni atakuwa akitueleza jina lake, anahudumu kanisa lipi, kisha tutakuwa tunarejea na kuendeleza simulizi yetu moja kwa moja. Karibu sana mchungaji.
Asante mtumishi wa Mungu Kariba, na Mungu akubariki kwa mwaliko wako.
Naam. Naam.
Nashukuru sana.
Amen.
Mtazamaji wangu, kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Steve Kariuki, na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Yes.
Mimi ni msimamizi wa makanisa ya Glory Restoration Embassy kwa neema za Bwana. Amina.
Naam.
Amina.
Mchungaji Steve, nimeona kukuuliza hili, Steve ni nani sasa?
Yeah.
Bila jina mchungaji.
Steve ni nani? Hallelujah. Unaweza penda kujua Steve ni nani? Steve ni mtumishi wa Bwana ambaye hasa kwa watu wengi hawajajua, nilisaliwa upande wa Molo, kaunti ya Nakuru.
Molo, kaunti ya Nakuru. Ehe.
Kule kunaitwa Karirikania.
Karirikania.
Nikiwa mtoto mdogo kama nursery hivi, ndio tulihama tukakuja Murang'a. Murang'a County, mahali kunaitwa Kiriaini.
Keriaini.
Hapo sasa nimetoka, lakini kwa sasa hivi ninaishi Machakos County, mahali kunaitwa Joska, Muthowani Ward.
Ehe. Joska. Kule huwa tunasikia shamba zinauzwa sana.
Kule mnasikia ati shamba ni mafuta mafuta.
Huko. Huko ndiko uliamua kuishi.
Huko ndio nimeamua kuishi, huko ndio Mungu amenibariki, ndio nyumbani, na ndio kwa sasa nimemwangalizi wa kanisa letu moja pale.
Ehe. Amen. Ehe. Ehe.
Na huko ndio naishi nyumbani pamoja na familia.
Amen.
Nimeoa, niko na jamii yangu pale kwa neema za Bwana.
Amen.
Amina.
Naam, ningependa kukurudisha kidogo Molo.
Aha.
Maisha ya Molo yalikuwa vipi wakati ambapo ulikuwa mdogo?
Maisha ya Molo, nilikuwa pale na mamangu peke yangu. Wakati huo babangu alikuwa amekuja Murang'a pamoja na jamii ile ingine yetu, na nimekuwa pale nikiwa mdogo.
Ehe.
Siwezi eleza sana maisha ya Molo, maana nimerudi sasa kuelewa Molo nikiwa mtu mzima. Murang'a ndio naweza eleza kidogo, maana sasa huko ndio nimeenda, nimekulia mpaka kufika mahali niko kabla nikuje Nairobi.
Ehe. Amen. Amen.
Amina.
Sasa baada ya Molo, Murang'a.
Aha.
Ni pesa ziliwapeleka Murang'a ama nini ilifanya mkaenda Murang'a?
Sasa
Ehe.
Murang'a ndiyo sasa makao halisi ya babangu.
Oh.
Maana hapo ndiyo ako na shamba ya babu yangu. Sasa hapo ndio nimekuja, ndio nimesomea, ndio nimeglow. Ilikuwa tu hapo ni shambani. Wazazi wangu ni ukulima tu, hakuna kitu kingine.
Na kwa sababu najua Kiriaini, najua Mathioya, najua kwa kuote Mathioya.
Hapo sasa ndio nyumbani Mathioya. Yeah.
Maisha ya Mathioya yalikuwa yanakaaje? Unajua kunajulikana kwa baridi kidogo, na pia kunajulikana kwa kahawa na majani chai sana na ukulima, na ni mahali ambapo panakuwa vitu off season, ambapo haifuati season, iko na ka season kake ka separate kidogo.
Yaani chai na ukulima. Aha. Yeah. Yeah.
Maisha yalikuwa yanakaaje mahala pale?
Maisha ya Murang'a, nilipotoka kule Rift Valley, tumekuja Murang'a.
Naam.
Unajua Rift Valley ni mahali kwa chakula nyingi.
Ni kweli.
Nayo Murang'a ni mahali season ya chakula huwezi fuatilisha vizuri. Mara kuna baridi, mara imefanya vizuri, mara ifanyi vizuri.
Naam.
Nilipokuja pale nilipata kuna changamoto hapa na pale ya maisha, Kulelewa, hali sio nzuri. Maana nilipokuja Murang'a tulipata babangu hajajenga. Tunakaa katika nyumba ya babu yangu. Na katika Murang'a mzima nilipata watu wanakuja kuangalia kwetu kama museum. Nikiwa mdogo, maana ndio ilikuwa nyumba pekee ya nyasi. Na wewe unaelewa watu wa Molo, hata saa hii ndio nyumba za nyasi zinaenda zikiisha. So wazazi kutoka Molo walikuja na hii mentality ya kutoka Molo ya nyumba za nyasi.
Ya nyumba za nyasi.
Ndio wamekuja wakajenga Murang'a. So nikiwa mdogo nilikuta hiyo nyumba ya nyasi, na ndio tulikuwa tunaishi kidogo, alafu babangu akakawa na nyumba. Tunakaa hapo katika familia watoto 8. Lakini wakubwa wawili walikuwa wameshaondoka. Sasa nimelelewa pale na hizo changamoto za kule Murang'a. Maisha sio mazuri, wazazi wajimudu vizuri, kuna ukosefu mwingi, hata kukula unakuta si ile nzuri, ni kung'ang'ana.
Ni kweli.
Wazazi wanaenda kibarua, ni kubahatisha hivyo.
Kubahatisha.
So mimi nimeelewa maisha hiyo ya shida, hata ingawaje mamangu alikuwa ameokoka na alikuwa mwombezi sana. Yes.
Na katika hayo maisha ya shida ulitaka kuwa nani maishani?
Maishani mimi nikiwa mdogo, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na malengo na tamaa sana ya kuwa jaji.
Naam. Jaji.
Yeah. Ile ambayo haikutimia.
Nini kilivutia? Uliwahi kukaa mahali kuna kesi?
Nikiwa mdogo nilikuwa naona kuna makesi katika jamii hapo katikati na watu wa kijiji, na nilikuwa naona watu wengi wanadhulumiwa sana. Naona watu wanadhulumiwa, hawapati haki zao, wengine ndio wako na right, lakini unakuta wako offended sana. Their rights hazijatimiwa. Pengine wewe ndio unahitaji kupata haki yako, lakini unajipata wewe hujapata haki yako. Sasa ndio ilinifuta sana kuona nikiwa judge naweza patia watu haki zao bila kuwadhulumu.
Naam.
Lakini baadaye nikajipata ni mchungaji, sio jaji.
Naam, kwa sababu pia uchungaji una kasafari before ukuje kuwa mchungaji bado ulikuwa umeshikilia ile maono yako ya jaja.
Yeah.
Tungependa kujua katika hali yako ya masomo maisha yalikuwa vipi, ama ulimaliza masomo vyema? Matatizo kama haya, ama ulikuwa unakumbana pia na matatizo ya kifedha, unakata kona kona nyingine katika ufadhili wa masomo yako?
Hapo ndio sasa kona zilikuwa nyingi. Maana nikikuwa nikiwa mdogo kabisa, babangu aliaga.
Naam, samahani.
Akatubaki sasa na mama. Naye mama hana ule uwezo kamili wa masomo, ingawaji nilipenda masomo sana. Sasa kulikuwa wakati mwingine uko shuleni, wakati mwingine uko nyumbani. Hata kukiwa na ile list ya watoto unajua wataenda nyumbani. Bila kuulizia, nilikuwa najua hakika naweza kuwa namba 1 ama namba 2 ya kwenda nyumbani. So nilipata matatizo mengi katika masomo, maana umesikia baba ameshaaga na waliwachana kidogo na ndugu yangu, na alikuwa mkubwa na alikuwa na watoto watatu. Waliwachana span kama ya 3 months. Sasa miezi mitatu, ndugu yangu mkubwa ameaga, after kama miezi mitatu 4 hivi, naye babangu ameaga. Sasa mama yangu amewachwa na mimi na amewachwa na watoto wengine watatu. Sasa unakuta changamoto ya maisha imeenda juu, hata masomoni unakuta kuna kona nyingi. Kuna kona nyingi, si kuweza kuendelea vizuri na masomo jinsi ilikuwa my wish ama matamanio yangu. Yes.
Mahali ambapo sasa ulifika katika masomo, baada ya hapo ndoto yako ya kuwa jaji bado ilikuwa ama ilikuwa sasa umetafuta ndoto nyingine?
Sasa ndoto ya kuwa jaji ilipotea.
Ehe. Ehe.
Sasa nikaanza kwa njia zingine za vibarua.
Ehe.
Vibarua, nimeanza na vibarua za Sasa ndoto ile ya jaji najaribu kuikimbisha ipatikane.
Ukakuwa sasa hauna ndoto tena. Ehe. Inakimbia zaidi.
Inakimbia zaidi. Hata ukiangalia katika maisha uko na hakikisho ya kwamba hii ndoto sasa siwezi fikia.
Ehe.
Sasa unaona lazima utafute kufanya mambo mengine kama biashara, lakini si kuanzia hapo. Nilianzia katika kufanya vibarua. Vibarua za kulima, kulimia watu kwa shamba. Vibarua, unajua kwetu ni mahali kwa kahawa. Vibarua za kuchuna kahawa, vibarua za kulimia watu, vibarua za kuwa kijana wa shambani, kulima, kufanya kazi za shamba. Sasa nikaanza hapo ngale nikiwa mdogo nikipanda kupanda.
Naam.
Yes.
Sasa mchungaji, kwa sababu sasa unaishi Machakos na niko sure ulikuja Nairobi sasa.
Yeah.
Nairobi ulijipataje Nairobi sasa?
Kujipata Nairobi, nilianza biashara pale Kiliaini ya kuuza viatu.
Ehe. Ehe. Viatu.
Na sasa viatu nakujia wapi?
Nairobi.
Gikomba. Na my brother alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi.
Gikomba.
Sasa nilipoanza nikajimundu kidogo, nikaanza kuja Nairobi, nakuja na kujia viatu naweza kuuza kule Kiriaini. Alafu Mungu akanipromote. Nikaja Nairobi kufanya biashara. Lakini nakumbuka vizuri, nilikuja mara ya kwanza, nikakuja mara ya pili. A very interesting story. Nilikuwa nasikia ukikuja Nairobi usiulize mtu njia utaibiwa.
Utaibiwa.
Unakumbuka hizo story. Sina simu, sina nini, lakini najua nakuja Nairobi kuangalia my brother ndio nianze kuja Nairobi. Nilikuja nikapitishwa na gari nikajipata town. Na nilikuwa nimemark gari za Huruma zilikuwa zinaitwa 46 Huruma Kona. Sasa nilipofika kitu saa 3 na umeambiwa ukiuliza mtu njia Nairobi utaibiwa.
Utaibiwa.
Nilizunguka mtaa wa Nairobi mpaka saa 9.
Asubuhi.
Yes, nilifika saa 3 na unajua ukitoka ushago unafungiwa kamzigo.
Na saa 3 asubuhi. Ehe.
Ulete Nairobi kwa ndugu yako.
Ehe.
Uko na maziwa, uko na avocado, uko na mahindi.
Ehe. Ndio.
Nilipotea kwa sababu niliona 46. Kumbe hii 46 ni ya Kawangware. Sasa nikafuata nikifikiria naenda Huruma. Venye nilienda kumbe ni ya Kawangware 46. Sasa nilijipata nikizunguka mtaa wa Nairobi mpaka saa 9. Ndio nilipatana na jamaa moja wa kwetu, nikamwambia nilipotea na nilikuwa naenda Huruma. Njaa imenipiga. Pesa niko nazo tu ni fare kwenda Huruma, unaogopa kuingia kwa hoteli Nairobi, unafikiria kila kitu ni bei kali. Sasa ndio tulionana, akanionyesha gari za kwenda Huruma, na hiyo ndio nilianza siku ya kwanza kuwa mkaaji wa Nairobi. Akanionyesha gari za Huruma, nikaenda huko, nilikuwa najua kidogo. Nikaenda kwa my brother, nikamgoja, akanishika mkono. Nikawa mkaaji wa Nairobi mpaka sasa Mungu akaniinua mpaka mahali niko.
Naam.
Yeah.
Na baada ya wewe kwenda kwa brother yako, ulikuja aje sasa kukatalia Nairobi?
Si Nairobi nimekuja na nikarudi ushago ikanishinda kwa mara mbili.
Oh, unakuja.
Nakaa Nairobi inanishinda, narudi ushago mara ya kwanza. Nikaenda nikaanza tena, nikaweka bidii, nikarudia vibarua tena. Nilipoweka bidii tena, nakumbuka nilikuja Nairobi na 1,800.
Naam.
Ukininyang'anya kila kitu niko nacho saa hii Nairobi, uniwachie 1,800, hii ingine yote ni faida. Sasa nikakuja nikarudi tena Nairobi, akanishika mkono tena, nikaanza kufanya kazi ya hawking hapa CBD.
Sasa umekuwa mwenyeji.
Nimekuwa mwenyeji, nimekuwa ordinary CBD sasa.
Ehe.
Sasa ni ile ukisikia binja unasikia kanjo.
Wewe na kanjo hapa kwa hapa.
Sasa ni wewe na kanjo hapa kwa hapa.
Ehe.
Na nikiwa hapo kwa street nikifanya hawking, ndio nilianza kuhubiri kwa street.
Ehe.
Sasa nikaanza kuhubiri kwa street.
Aha.
Nikiona watu wameunganika, ninawacha kazi yangu, ninaenda kuhubiri.
Unaenda kuhubiri. Ehe.
Hapo ndio nilikuwa na maono ya kwenda mpaka shule ya Biblia. Sasa maana kabla nikuje kwa street, nilienda Gikomba pale Gikomba, nikaanza kufanya biashara pale. Na ya kushangaza ni ya kwamba niliposikia nitaenda Bible school, chochote nilikuwa nacho, hata kazi nilipatiana yote. Niliita mtu nikamwambia, simama hapa, nimekupea hii kazi yote, naenda Bible school.
Kabla sasa hujaingia katika Bible School na hayo mambo ya Mungu, mchungaji, ningetaka tu tuchukue mapumziko mafupi, lakini tunarejea na yote kwa pamoja.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, asante kwa kuendelea kusikiliza kipindi cha Changamoto za Kiroho. Tunachukua mapumziko mafupi ili kuangazia yaliyo sokoni, lakini usiondoke, kwani tunarejea na simulizi zaidi yake mchungaji Steve. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo tunaangazia safari Ya mchungaji Steve. Kwa mara nyingine, karibu sana mchungaji, na asante. Tushukuru tena kwa kutenga muda wako na kushiriki pamoja nasi. Asante.
Asante sana mchungaji Kariba.
Naam, tulikuwa mahala na ambapo ulikuwa sasa unajiunga na shule ya Biblia na ulikuwa hoka.
Aha. Nilikuwa hoka.
Ulikuwa sasa umejifunza mbio kukimbizana na kanjo kule town CBD, lakini ukawa na mvuto mwingine kando wa kuwa unahubiri.
Yeah.
Na je, pengine nikuulize wewe kibinafsi ulijuana na Mungu kivipi sasa?
Safari yangu na kujuana na Mungu, mama yangu alikuwa mcha Mungu na alikuwa muumini wa kanisa la Full Gospel.
Aha.
Na alikuwa ni mama anapenda Mungu, na nimelelewa kwa kanisa.
Naam.
Nimelelewa kwa kanisa, nimekuwa wachungaji wakikuja kuhubiri wanalala kwetu.
Naam.
So mambo ya Mungu ilinianza nikiwa mchanga na nikaanza kuifuata na kuipenda.
Naam.
Hata nikiwa mchanga tu ulikuta mchungaji wangu pale katika kanisa la Full Gospel, napewa nafasi ya kuongelesha vijana, napewa nafasi ya kuhubiri kwa crusade, napewa nafasi ya kuhubiri kwa open airs.
Naam.
Na nakumbuka wakati ule mchungaji wangu alinifanya mkalimani. Na every Sunday ananiambia na ukuje na suti na ufunge tai.
Mhubiri.
Ndio ukuwe mkalimani.
Ehe.
Sasa na mimi wakati ule niko na rongi moja tu na niko na t-shirt. Alinisukuma sana nifae tai na nifunge suti. Naogopa kumwambia mchungaji wangu sina pesa ya suti. Nakumbuka Sunday moja akaniita akaniambia, nimekuambia usihubiri tena na usikalimani tena bila suti na bila tai.
Naam.
Unajua najing'ang'ana tu na ile trouser yangu moja, sikuwa naifaa siku nyingine.
Naam.
Nilikuwa naifaa Jumapili peke yake ndio unihubiri nayo.
Ndio hubiri nayo. Ehe.
Na nilifaa kwa muda mrefu. Nilipokosa kabisa tai na suti, nakumbuka nilisimama kukalimani, akasimamisha mzee mmoja, akamuitisha tai. Ile tai yake akanifarisha juu ya t-shirt. Na akaniambia utakuwa ukikaa hivyo wewe ni mhubiri. Sasa unaona mtumishi Kariba, nimewekwa tai juu ya t-shirt.
Unakaa fani.
Na alinifungia hapo nje ya kanisa.
Ehe.
Alikuwa ameanza katika jina la Yesu, mkalimani, nikasimama. Niko na ile trouser yangu na t-shirt.
Ehe.
Akainyanyua mzee mmoja akamuitisha tai. Tukatoka nje akanifunga tai. Now you can imagine nikirudi kanisani tuendelee na mahubiri, kijana ako na t-shirt na tai. Nilipoingia hivyo watu wote walianguka kwa kicheko. Lakini nilijikaza tu, nikaendelea nikihubiri. Sasa hiyo tai naifaa Sunday juu ya t-shirt. Maana nilikaa kabla Mungu kunibariki kuvaa suti. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa George Igori wa kwetu.
Naam.
Nikienda kuhubiri ndiye alikuwa ananiazima koti. Ananiazima koti yake nikienda kuhubiri. Akinituma kwa kanisa la Full Gospel mahali pengine nikahubiri, ninamuomba lile koti. Sasa lile koti nikaendelea, Mungu akanijalia nikapata kashati.
Naam.
Sasa ninaazima koti, niko na katai, naenda kuhubiri. So hizo zilikuwa ni changamoto, unataka kuhubiri, una mavazi mazuri ya kuvaa kama mchungaji.
Naam.
Yeah.
Katika hiyo safari yote sasa, kwa sababu tumeweza kupata mahala ambapo ulijuana na Mungu, turejee sasa wakati ambapo sasa ulienda Bible school.
Yeah.
Maisha yako yalianza kubadilika baada ya hiyo ama kulikuwa vipi
Ndio maisha yalikuwa mangumu kuliko mbeleni.
zaidi?
Maana wakati huo nimepata mwito, nilikuambia nilianzisha nikiwa hoka na watu, kuna mtu mmoja alinipata pale bado nimeshakuwa mchungaji na niko hoka. Akanipatia ushuhuda. Nami niko hoka ndio niweze kujimudu na kuhubiri. Alipomaliza ushuhuda wake, nami nikaanza ushuhuda wangu. Nikamwambia nami nimeokoka. Nikasikia binja ile ya kanjo. Sasa nikafanya mahesabu, niendelee na ushuhuda ama nishikwe na kanjo? Nikaona vizuri nikukatisha ushuhuda wangu, nikashika ile kitu ya kubebea viatu zangu nikatoroka, nikamwacha hapo amesimama. Sasa alienda kuambia watu nyumbani nilianza biashara mbaya. Juu alikuwa ametoka ushago, hajajua mambo ya kanjo, tulipatana tu na ameshaisikia nimekuwa mchungaji. Sasa hiyo nachunga na nafanya tu kazi ya hoki.
Kutoka hapo ndio nilienda Gikomba, nikaanzisha hiyo biashara ya viatu. Nikawa na mwito wa kwenda Bible school. Umesikia sasa nimepeana kila kitu. Nimepeana kazi, nimewachia mtu, simuitishi hata ndururu. Hata pesa zote na viatu nimempatia, ni kazi ilikuwa imeinuka. Nikaenda Bible school. Nimeenda bila pesa. Juu mwito sasa ndio unasikia mwito unachemka. Na mwito ndio unanisumbua wakati ule. Sasa kwenda Bible school sina pesa. Unahitaji nauli, unahitaji kulipa na pesa za matumizi.
Na pesa za matumizi. Naam.
Sasa wakati ule maisha ndio yalikuwa mangumu, lakini bado ninakaza kufuata mwito. Nakuwa pale nakumbuka nilikuta una hata dawa ya meno, huna hata sabuni, lakini ninafuata mwito sana.
Naam.
Unakuta watu wengine wanapoenda kunywa chai ya saa 4, wewe unafanya umezama kwa maombi. Lakini kumbe si ile kuzama kwa maombi, ni hali na kusukuma. Unakuwa mtu wa kiroho sana. Na kumbe wewe si wa kiroho sana, ni hali inakusukuma.
Ni mashida.
Ni mashida inakusukuma mpaka unakuwa mtu wa kiroho. Sasa nikasukuma Mungu naye mahali nilikuwa nimeanzisha kanisa Murang'a.
Ehe.
Nakumbuka siku moja nilienda nikahubiri ibada. Nilikuwa natoka Nairobi naenda kuhubiri Murang'a. Mungu akamunenea kwamba ninasumbuka sana pale pale katika Bible school, akanifanyia ka shopping kidogo. So nilianza hivyo, Mungu akanenda akiniinua pole pole tu. Mashida ni mengi ya huduma, unaenda pale Bible school kusoma, unakuta saa ingine una pesa za kulipa nyumba, nyumba inafungwa na wewe ni mtumishi wa Mungu. Naye Mungu akamsaidia mama nilikuwa naishi kwake, akaanza kunielewa kidogo kidogo. Lakini watu wengi wakati huo waliona ni kama ninapagawa. Maana mbona wewe ni kijana mdogo unawacha kazi? Mbona ufanyi biashara fenye ulikuwa unafanya? Mbona unafungiwa nyumba? Mbona unasema wewe ni mtumishi wa Mungu? Wakati mwingine unapata na kopa sana. Lakini sana nilikuwa nakopa nauli ya kwenda kuhubiri.
Aha.
Maana natoka Nairobi, naenda Bible school, kitoka Bible school, nakuja Huruma, kitoka Huruma, naenda Murang'a kuhubiri.
Naam. Kwa hivyo ulikuwa tu tuseme ulikuwa unapenda watu wa nyumbani sana, ulikuwa unawapelekea injili.
Sasa safari huko ndio niliposikia mwito na nikaanza kwenda Bible school.
Ehe. Naam.
Nilianza kanisa la kwanza Murang'a na nilianza bila kitu.
Mhm. Mhm.
Ni ile tu kwenda kwa imani.
Naam.
Na tena unasikia sikuwa na skills nzuri, ndio naanza mambo na Bible school.
Naam.
Na sikuwa na skill nzuri katika mambo ya kuhubiri.
Mhm.
Tena nimeenda kuhubiri mashambani.
Mhm.
Na unajua tena uko mashambani wakati huo sadaka ilikuwa ni vitu za shambani.
Mandizi, ndoma.
Mandizi, nduma, maembe, avocado.
Ehe. Ehe. Unapeleka kanisani
Siku moja nilikuwa naenda Bible school, nimepewa sadaka kidogo. Ilikuwa najilipia fare ya kuenda, napewa fare ya kurudi.
na kurudi. Mhm.
Na wakati huo nilikuwa napewa fare ya kurudi na mshirika mmoja. Nakumbuka nikiwa Bible school na changamoto za kuhubiri, nilipewa maembe ngunia kubwa, ndio sadaka.
Ehe.
Na washirika wa ushago ni wazuri, ni wakalimu, wanakusindikisha.
Sana.
Nilisindikishwa mpaka stage,
Ehe.
wakaniwacha pale na maembe. Kila gari ikikuja ikiwa na mzigo inanipita.
Na hauna nauli.
Sasa niko tu na nauli ya kutoshea ya kurudi.
Ehe.
Sasa nilipoona kila gari inaniwacha, inaniwacha, nikawa na wazo pia mimi kuacha mzigo pole pole. So nilisimamisha mzigo wangu, nikaanza kuondokea pole pole.
Unaacha maembe.
Meacha maembe pole pole. Sasa ndio niliwacha, nikaenda nikaweza kusimama pale mbele. Na tena mimi niko mchungaji na pia fare ninalia sana kwa kondakta.
Mhm.
Hata wakiniona walikuwa wanajua ni yule mchungaji wa kulia.
Mhm.
Juu nawapembeleza.
Mhm.
Nikatie hii. Ndio nibakishe kidogo nikuje, nilikuwa nasomea Karen Grace College, Bible College. Ndio pia nibakishe kitu kidogo na nikuje nisukume hiyo wiki mzima. Na ilikuwa ni una camp pale, huwezi kutoka. So unaona kuna changamoto mingi. Lakini nilikuwa nimeshaiwasoma kamstari kamoja katika kitabu cha Waibrania 6:12 ya kwamba tufuate waliokuwa mbeleni yetu, walikuwa na imani na subira.
Kweli.
So nilijua safari ya utumishi lazima ukuwe na imani, lazima ukuwe na subira.
Nasu.
So haikuwa rahisi ati nilianzisha nikajipata nimeinuka, ilikuwa na ugumu wake katika hiyo changamoto.
Naam.
Nakumbuka hata nikikuja kugraduate katika hiyo shule ya Bible School, kwa bahasha ile ya certificate, mimi niliwekewa karatasi. Maana sikuwa nimeweza kulipa karo. Sasa niliwekewa karatasi ndani, ndio wengine wakisimama pale kwa sababu mnahitimu, yangu sikupewa certificate, ndio nikuje nimalize baadaye kulipa, ndio ni na saa ile wakati huo pesa naitishwa ni pesa ndogo sana, lakini singeweza kusipata, lakini nilisimamia imani.
Naam.
Nakumbuka wakati wa graduation pale Bible School waliniwekea kwa bahasha karatasi ndani. Sasa nilienda baadaye kulipa ndio nipate my certificate.
Naam.
So safari haikuwa rahisi. Na kitu ya kushangaza ni ya kwamba nikiwa pale Bible School wengine wako na kila kitu, hata kama pia wachungaji wengi walikuwa na changamoto. Ikikuwa ni tani yangu ya kuhubiri pale Bible School, sikuwa nakumbuka changamoto. Nikipewa nafasi ninahubiri kabisa na ujasiri. Maana huo mstari mara kwa mara ulikuwa unanitia nguvu. Waibrania 6:12. Na nimekuja kushare na mchungaji mwingine hivi juzi. Usikupishika imani na kutokata tamaa, kuwa na subira. So imekuwa ni safari sio rahisi, lakini nimeona uaminifu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Na sasa mchungaji, tuachane na hayo yote. Umemaliza, umehitimu kila kitu, umeingia sasa katika kanisa, umekuwa mchungaji.
Yeah.
Maisha ya uchungaji yalikuwa vipi? Yalikuwa na changamoto ama baada tu ya kuanza uchungaji sasa ule halisi mambo ilikuwa shu?
Maisha ya uchungaji sio maisha rahisi. Maana ni maisha inataka uwe na moyo mkubwa. Maana watu wengi hufikiria katika maisha ya uchungaji kuna mapato mengi. Na unakuta katika maisha ya uchungaji kuna kujitolea sana. Kuna kujitolea sana kwa wakati wako, maisha yako na hali zako. Sasa katika maisha ya uchungaji nilipoingia sasa kabisa katika maisha ya uchungaji, nimepatana na changamoto hapa na pale. Juu nakuta katika utumishi, na mimi nilianza ile ya kuanza kutoka chini. Kama mimi nilianzia katika mahali unalipa nyumba. Unajipata we ni mchungaji na unagonga miezi 7. Hujalipa ile hall. Wacha saa hii ati ninahubiria mahali hakuna mtu ananiitisha pesa za kulipa kiwanja. Kwa kanisa letu hapa na pia Murang'a na mahali pengine. Unakuta we ni mchungaji, unamaliza kuhubiri na saa 8 ukimaliza utajificha mwenye nyumba wa mahali unahubiria asikuone. Kama hapo nilihubiri ninajipata niko na miezi 7 hall sijaweza kulipa.
Naam.
Wakati ule unajipata unahubiri, watu wengine unawapenda sana kwa kanisa wanakuacha bila sababu.
Naam.
Na wanakuacha na wanaleta mambo mabaya sana yako, shetani amewapaka mafuta. Watu ulipenda sana, watu uliinua sana, watu ulishikilia sana, unajipata wametoka tu kwa kanisa.
Naam.
Unakuta uko na challenge za kulipa hall ya kanisa. Unajipata uko na challenge ya vyombo. Sikuanza na vyombo. Nilianza tu hivyo kuhubiri bila mpaka vyombo. Hizo vitu zinakupata baadaye ukienda.
Naam.
Najipata una zile pesa za kufanya mikutano. Nikifanya mikutano yangu ya crusade, ningependa pastor ananisikiza akiwa mahali. Mimi sikukata tamaa. Nilikuwa naenda nakuta wachungaji wenzangu hapa Nairobi. Na waomba speaker, nakuja kwako na kuomba speaker moja. Naenda kwa mwingine na muomba speaker yake. Sasa alafu natafuta pesa ya kuisafirisha kupeleka mpaka Murang'a. Unakuta pale huwezi ita mchungaji akuje agonge injili, wewe unatafuta vyombo, unahubiri bila kukata tamaa. Na kuendelea hivyo tu, naona Mungu anaenda tu akikuinua. Maana hata kama Mungu amekuita, kuna pia nafasi yako pia ya kutokata tamaa na kuzingatia na kuendelea kwa imani. So niliendelea hivyo, nikaendelea nikihubiri, Mungu ananionekania, naona nafanya tu michango, nikaanza kununua vyombo, Mungu anakuja ananionekania, unaweza kulipa zile madeni za hall kwa kupitia tu miujiza yake Mwenyezi Mungu.
Naam.
Amina.
Amina. Mchungaji, kwa sababu ya muda, ningependa nikuulize hili. Kuna jambo limoja ambalo katika huduma ambayo ni that one big thing ambayo wewe unashukuru Mwenyezi Mungu sana, ambalo wewe unasema kama si Mungu hapa sijui ningetoboa vipi.
Amina.
Ni jambo gani hilo?
Kuna mambo kadhaa nimeona Mungu kwa huduma, naona kama sio Mungu singeweza kufika mahali nimefika. Ya kwanza ni kuweza kusimamisha huduma ikaweza kusimama, maana sio kazi rahisi. Jambo moja nimeona kama sio Mungu kunipa hekima singeweza kusimama, ni mambo ya leadership ya ministry. Mungu alienda akanipatia hekima ya kuweza kuwa na ule moyo wa kuwa na kufundisha viongozi wa kanisa, maana nilikuja kuona ndio kanisa likaweza kuendelea na mchungaji ukaweza kuendelea, unahitaji watu.
Naam. Ni kweli.
Hapo mbeleni sikuwa na ule uelefu wa kuweza kukaa vizuri na watu. Hata nikianzisha nilikuwa naambia watu ule ni mlango, ukitaka kuenda unaweza toka. Kanisa iko na milango mbili, ya kuingia na ya kutoka. Kumbe sikuwa na uelefu ule wa kuweza kukaa na watu. Mungu aliweza kunisaidia kuweza kuinua viongozi. Na nilipoweza kuinua viongozi, na pia nilikuwa na changamoto ya kuamini watu. Mungu, kama sio Mungu angenisaidia kuwa na ule hali ya kuweza kutrust watu na kuinua watu katika kanisa, wakaweza kunisaidia kama viongozi. Nikakuja kuelewa kama huna viongozi wanakushikilia, watu wanaelewa mwito, kazi unaoifanya, wasimame pamoja na wewe, singefika mahali nimefika.
Amen.
Mungu akanipatia hekima ya kutrust watu na kuamini watu katika kazi ya Mungu, wakaweza kunishika na kusimama na mimi na nikaweza kusonga mbele.
Naam.
Yeah.
Amen. Mchungaji, kupitia kamera hii ningependa uzungumze na mchungaji ambaye yuko nyumbani, anapitia changamoto zaidi ya ulizopitia, pengine anapitia na pengine mwingine anapitia kidogo ya zile ambazo ulipitia. Mwingine pengine ni mchungaji anahubiri, hana chakula, anahisi kuwa anajiuliza, hii ni kuitwa niliitwa ama ni mimi nilijiita? Ningependa uzungumze naye, umpe neno moja.
Mtumishi wa Mungu, tuko katika hii kipindi kukutia nguvu ambayo ndio unainuka, uko katika changamoto pengine ndogo ama mingi kushinda zile nimepitia. Sio mara moja ama mara mbili ama tatu nimeshuku mwito. Naona kama Mungu hajaniita. Maana wakati mwingine huna chakula, wakati mwingine huna hali ya kujihudumu katika maisha, unakuta mambo ni mazito. Ningependa kukuambia ya kwamba kuna jambo moja ambalo ni la maana, kumtazama Yesu. Maana si watu wamekuita, Mungu ndio amekuita. Nilijifunza wakati mambo yamekuwa magumu katika mwito na katika huduma, usiende kulilia watu, maana sio watu wamekuita, unamulilia Mungu ambaye ndiye amekuita, ndiye amekuandika kazi, na huyo ndiye mwenye mwito mkuu, na yeye ndiye amekuita katika huduma. Kitu cha pili ni cha kwamba kuwa na imani na kutazama Mungu. Kama jinsi maandiko inasema, tumtazame Mungu aliye mwanzo, author and finisher of our faith. Kaza macho yako kumtazama Mungu na kuweka imani kwake, na ataweza kukusaidia. Hali hii ya changamoto katika huduma, Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa, yeye ndiye amelikufia kanisa, ako na uwezo wa kulisaidia kanisa lake. So kama mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo, kuna changamoto nyingi sana katika huduma na katika kuwa mchungaji, lakini vizuri kumtazama Mungu, kumtumainia Mungu, maana yeye ndiye amekuita.
Naam, amen.
Hujaitwa na watu.
Amen.
Atakusaidia, atakutia nguvu. Wakati mwingine unapoona mambo ni kama yataharibika sana, unaona Mungu anaingililia kati. Na katika kitabu cha Zaburi 46 inasema, he is very present in the time of need. Ukijua ako very present, hata wakati unaona mambo itaharibika, anakusaidia, na Mungu yuko very present kwako mchungaji, atakushikilia, atakusaidia, bora usikate tamaa.
Naam, asante sana mchungaji. Na kwa sababu siwezi maliza bila kufanya hivi, pia ni kukupa nafasi uweze kuwasalimu familia na pia waumini wa kanisa unalolihudumu.
Amina.
Naam.
Namshukuru Bwana kwa nafasi hii. Ningeipenda kushukuru sana familia yangu. Wamekuwa mstari wa kwanza sana kunishikilia, kuniombea, hasa jamaa wa nyumba yangu na kunisupport. Nasema Mungu awabariki sana. Pia ningependa kuwasalimu mahali popote mliko, kuanzia na familia yangu na my extended family mahali mliko. Siwezi sahau kusalimia washirika wote wa Glory Restoration Embassy Kule Kithembe, mnajua nyinyi ni my backbone. Nyinyi mmenishikilia kwa muda mrefu, nyinyi mmenituma hapa Nairobi, nyinyi ni watu wa maana sana. Viongozi wa kanisa pale na washirika wote, Mungu akaweze kuwabariki. Pia ningependa kusalimia washirika wetu wa hapa Joska Glory Restoration Embassy. Tuko hapo Joska stage ni Timberyard. Washirika wote pamoja na viongozi, my able leaders, all na watu wote ambao ni washirika wetu, ningependa kuwasalimia. Pia mnajua niko na moyo wa wachungaji. Niko na moyo wa wachungaji, nafanyaga mikutano ya wachungaji mara mara kwa mara kuwaleta pamoja na kuleta watumishi wa Mungu kaweze kuwasaidia kwa mambo mengi. Wachungaji wenzangu wote, Joska Pastors Fellowship, Neema Fellowship na all my friends pastors mahali mlipo, Mungu awabariki, na watu wote mahali mnanitazama. Niko na marafiki wengi, siwezi wataja kwa jina, hata kama kuna wengi wameniambia niwataje, juu ni wengi sana. Najua mnanitazama mahali mlipo, na wasalimia wote wakaaji wa Joska na watu wote wa Mungu, na wasalimu.
Naam. Asante sana mchungaji, asante kwa fursa yako na tukushukuru tena kwa kukubali mwito wetu na kuja na kuzungumzia simulizi yako ama hadithi yako.
Aha.
Tunashukuru sana kwa sababu sio jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na mpenzi mtazamaji, sina lingine la ziada kwa sababu ya muda kusonga. Niruhusu tu nikuage na niseme asante kwa kushiriki pamoja nasi, naendelea kuzungumza pamoja nasi. Jina langu ni Kelvin Kariba. Hadi wiki ijayo, shalom.
Shalom.